Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga. Tena nawaombeni kabisa waandishi, kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa.
Lakini Bumbuli, kwa mujibu wa Yanga inaendeshwa kwa kanuni na taratibu.
Sisi tuna kanuni za adhabu, kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu wa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo iko wazi. Lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga. Na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa. Lakini tulimlet down tukamweka akawa wa chini akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco. Tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu. Kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama MORRISON hana mkataba na Yanga, aende huko aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Unadhani Bumbuli ni nini ambacho kimembadilisha mchezaji huyu? Maana alipokuja alikuwa ni mchezaji mzuri, akajizolea umaarufu mkubwa, lakini hapa katikati katokea sitofahamu, akawa hana nidhamu. Unadhani nini kimembadilisha haswa?
Hiyo sasa mumtafute waandishi wengine, nyinyi si marafiki zake sana, mumtafute mkae naye mmuulize nini kimekubadilisha. Yeye ndio atakuwa na majibu. Tuulize sisi Yanga tutashindwa kuelewa. Sisi tumemwajiri kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Hayo mambo ya kubadilishana badilishana huko, sijui ya kubadilisha tabia zake, ni yeye mwenyewe ndio anaweza kuyajibu.
Asante sana Bwana Bumbuli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.